Ilikuwaje ile situation ya mpaka unawashoot mpaka unawapost na everything?
Cha kwanza ilikuwa ni idea ambayo ilikuwa ni ya kwangu.
Mm.
Mimi huwa napenda sometimes kutafuta idea tofauti tofauti, hata ambazo nakutana nazo zina changamoto ngumu kufanyika, lakini huwa najaribu kwa upande wangu.
Mm.
Na isitoshe Ndaro ni kabla ya yeye kuwa na Tunda, mimi ni shabiki yake namba moja, labda ajue.
Mm. Okay, nice.
Mimi pia comedy napenda sana.
Mm.
Kuna comedians wengi sasa hivi wanafanya sana vizuri, kiacha Ndaro.
Na ulianzia huko pia?
Of course, yeah.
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 Mm.
It is in you yani.
Kwa hiyo ukiacha kina Ndaro, kuna kina Leonardo, kuna wako wengi sana ambao sometimes wanafanyaga stand up comedy.
Iko ndani yako.
Mm.
Naendaga pia kuangaliaga sometimes. Kwa hiyo wazo nilivyopata wazo niliona ni wacheki kwanza.
Mm. Wote wawili.
Kabla ya kuwacheki niliongea kwanza na Chimama.
Mhm.
Isilete shida Ikulu.
Yeah.
Niliongea na Chimama, hakuichukulia kwa ubaya wala hakuchukulia vibaya kwa sababu hakuona kama ina ugumu wowote, kwa sababu nilimuonyesha, unajua mpaka namwambia it means kwamba namheshimu sana.
Ina shida yoyote?
Yeah.
Ingekuwa ni mtu ambaye haja kutana naye tu na yeye kama watu wengine angeona hey, hii imekuwaje?
Surprise.
Kwa hiyo yeye alivyoipitisha tu, alivyoitia tu baraka, mimi kwangu ilikuwa
Mm.
Mm.
rahisi kwenda kuomba sasa kwa kina Ndaro.
Chapa muhuri.
Mm.
Mm.
Kwa nilivyowaomba nao hawakukataa.
Okay.
Kwa walipanga tu siku na tukashoot pale fresh tu Kinyamwezi.
Mm.
The Switch.